Na moja kati ya mitihani mikubwa ambayo Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko alikukumbana nayo ni pale alipokabidhiwa wizara hii ya nishati.
Ya nishati.
Watu wengi wakasema sasa watu wanakwenda kumharibia jina huyu bwana. Kwa sababu Doto amekuwa msafi sana, lakini sasa unajua wizara ile imekuwa na changamoto.
Changamoto.
Masuala imekuwa na changamoto za muda mrefu sana. Sasa watu wakasema sasa Biteko hapa anakwenda kuchafuka sasa, sababu kweli atahendo hii pressure hapa, sababu ni wizara ambayo ina maneno mengi. Wananchi wakilalamika sana masuala ya umeme, changamoto, mambo kama hayo. Nafikiri ni moja kati ya wizara ambazo zimekuwa zina kelele sana, sio kwa Tanzania, ni kwa Afrika kwa ujumla. Yes, kwa nchi nyingi ambazo zinaendelea masuala ya nishati kidogo imekuwa kuna changamoto zinazoendelea.
Zinazoendelea.
Kwa hiyo sasa watu wakahoji wakasema hapa huyu ndugu yetu huyu Mheshimiwa Biteko ameilinda nafasi yake muda mrefu, jina lake, lakini hapa atakwenda kupata dosari. Lakini imekuwa ndivyo sivyo.
Imekuwa tofauti.
Ameprove watu wrong pale.
Yeah. Na ameweza kusaidia kufanikisha sasa hivi tunavyoongea katika ripoti ya Wizara ya Nishati, vijiji vyote Tanzania tayari wameondoa giza, vinawaka umeme.
Na nadhani
Na amefikia vitongoji kwa asilimia kubwa sana huko, naona tofauti na hapo zamani.
Na nadhani pia Peti Mheshimiwa Biteko tangia ameingia kwenye ile wizara ndipo tukaona sasa mwelekeo wa teuzi za watu wanakwenda pale umebadilika. Zamani walikuwa wanateuliwa mtu yeyote, labda anatolewa huku anapelekwa anakuwa pale DG. Lakini baada ya Mheshimiwa Biteko kushika ile wizara ya nishati, tukaona sasa mwelekeo hata wa teuzi, hata Mheshimiwa Rais alikuwa anahakikisha anatoa watu walio ndani ya idara ile ile ya TANESCO. Wale wahandisi walikuwa wanatoka mle mle.
Mule mule ndani.
Ndio unaona Nyamuhanga alifariki. Ni watu ambao wako ndani ya masuala haya ya umeme. Kwa hiyo nadhani pia ni moja kati ya ushauri ambao aliufanyia kazi, pengine akashauri kwamba nadhani wanaopaswa kusimamia hili shirika labda tuchukue watu hapa hapa, ndio pengine wanajua changamoto ziko wapi. Na tukaona ikajipa.
The Bantu, the Bantu.